Ulize, subiri kidogo. Si ulikuwa Muislamu? Si kulikuwa na sala ya istinja? Si kulikuwa na sala ya istinja?
Sijui hiyo.
Hiyo ulikuwa hujaisali?
Sijui.
Haya, sala ya janaba ina raka ngapi?
Sawa.
Asubiri, subiri, subiri kidogo, nisikilize Subiri wewe, baptize wakuja.
Nakuuliza baptize.
Si ulikuwa ni Muislamu? Si ulikuwa ni Muislamu wewe? Si ndio? Zamani.
Ngoja, Anwar.
Ngoja kidogo.
Ngoja, Anwar.
Wewe subiri Muhammad, subiri. Ulikuwa Muislamu zamani, sawa? Sala ya janaba ilikuwa raka ngapi? Mbili ama tatu? Sala ya janaba raka mbili ama tatu?
Nasema moja.
Ilikuwa moja.
Hiyo hiyo swali ndio nakuuliza sasa.
Subiri sasa.
Hiyo swali ndio nakuuliza.
Anasema sala ya janaba inakuwa na raka moja.
Ni sawa.
Subiri wewe.
Hiyo ni kwako.
Subiri.
Hiyo ni kwako Waislamu.
Subiri, subiri wewe.
Sawa. Hiyo ni kwako.
Haya, mpe msomaji.
Sawa.
Mpe msomaji.
Ngoja.
Mpe huyo.
Ngoja.
Mpe wewe.
Haujanijibu swali yangu.
Gani swali yako?
Swali yangu kitu ya kwanza. Sawa. Jesus alikanyaga nchi gani na miaka gani? Alikanyaga nchi gani? Na tuseme Prophet Muhammad alikanyaga nchi gani?
Alikanya Haya, mpe.
Nijibu hiyo swali.
Sasa. Haya, mpatie huyo. Haya Bon, habari yako?
Yes. Salama.
Leo tumepata Catholic ambaye ni Protestant.
Jibu hiyo swali mwanzo.
Wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Nani?
Wewe.
Kwani hapa kumekaa Waislamu hapa?
Oh, yule ndo kidogo tunamshuku.
Nani huyo?
Huyu ambaye anasali janaba raka moja.
Hakuna janaba.
Swali yako ni gani?
Kitu ya kwanza, kunayo umesoma hapa, mtume alitumwa kwa ulimwengu mzima.
Kabisa.
Na ukisoma Qurani ile 62 tu inasema alitumwa kwa watu wasiojua kusoma.
Kabisa.
Ulimwengu mzima huko unajua kusoma?
Ulikuwa hujui kusoma hata wewe.
Ulimwengu mzima.
Ulikuwa hujui kitu.
Maajabu hii. Haya, nisomewe.
Ngoja kidogo. Na kuna wengine pia alitumwa kwa mpe huyo. Usikie 18:4 ya Qur'ani, mpe. Soma usikie kuna nani wengine aliwaambia waonye. Apart from wale walikuwa hawajui kusoma, kuna wengine. Wewe tulia. Wewe Muhindi, tulia. Subiri.
Imeanza hivyo.
Ako mavitu. Soma hiyo.
Kitabu gani?
Bangi pia ni dawa siku hizi. Soma hiyo 18:4.
18 aya yake 4 inasema hivi: na tuwaonye wale wanaosema,
Inasemaje? Wewe Bon, sikiliza. Kuna wengine Muhammad anaambiwa aende waonye. Kina nani?
Kama huyu ndio mjanja wenu,
Kiwaonye?
wale wanaosema
Qur'ani imekuja na Muhammad amekuja kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu Allah, Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu amejifanya mtoto.
Unaona, hao ndio ameletwa waonye.
Hata akienda ukuje tusome.
Endelea.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wao kumbe pia wao hawajui kusoma, hawana elimu juu ya jambo la kusema Mungu ana mtoto, wala kumbe sio wao peke yao, hata baba zao hawana elimu.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Endelea. Ila wanajisemea tu.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi
Ehe, la kusema hawasemi Mungu ana mtoto ila
ila uongo tu.
mpe swali na kuuliza wewe kama ulivyoniuliza wewe, ndio unasemanga Mungu ana mtoto?
Swali mimi ndio nilikuwa nauliza.
Nisikize kidogo.
Swali sasa, unajua unanitoa kwa hii nini?
Qur'an inasema wayundhir alladhina qalu takhadha Allahu, subiri kidogo, wayundhir alladhina qalu takhadha Allahu walada
Ngoja. Mimi ndio nilikuwa nauliza swali.
Sasa hiyo ni nini?
ma lahum bihi min ilm
Sasa hiyo ni
Sasa hiyo ni nini?
wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim wa in yaquluna illa.
Tafuteni mwalimu ana hekima.
Sasa hiyo ni nini?
Nauliza hivi, Boni, wewe ni katika wale wanasema Mungu ako na mtoto?
Hiyo ni nini?
Allah hana mtoto.
Nakuuliza wewe, siulizi Allah.
Ala.
Nauliza Wewe ni katika wale wanasema Mungu ako na mtoto.
Ni saa yako ya kuuliza swali.
Ndio halal, ndio halal.
Wewe uliza swali.
Qurani inasema Mungu ana mtoto.
Nasema hivi, nisikize Aboni, hebu elewa swali yangu.
Wewe uliza swali.
Kuna watu tunaambiwa imekuja kuwaonya, wanasema Mungu ako na mtoto. Wewe Boni as a person, wewe as individual, wewe ndio unasema Mungu ako na mtoto.
Wengi sana.
Eh, Mungu ako na mtoto eh?
Uliza swali sasa, yeye ndiye anaulizwa.
Eh,
Kabisa.
ndio.
Huyo mpe
Walituambia
Ashamtoa kwa hii,
1988 Qurani, hukumu yake ndio hiyo sasa.
walituambia tuketi tuulize maswali.
ushatolewa.
Soma hiyo.
19.
Eh, ama soma 216.
Alafu utauliza swali.
216.
Eh, ama 1988, any of it.
Tuliofunzwa
Suratu Maryam
1984.
Huu ndio mwalimu wenyu, kuna shida.
88 88 Inasemaje?
88 inasema hivyo mwalimu, inasema na makafiri, makafiri, makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ehe, ati nini? Ati nini? Wanasemaje? Eh, eh, eh. Oh, hukumu yako ilikuwa kafiri. Endelea sasa, tushajua hiyo.
Inazidi kusema bila shaka
Ehe, bila shaka, sikiliza sasa hiyo maneno unayosema.
mmeleta jambo lichukizalo kabisa
Bon, umeleta jambo inachukiza kabisa mbele ya Mungu. Endelea.
kwa kusema hivyo.
Kwa kusema ana mtoto Mwenyezi Mungu.